Mke wangu, wakati navua viatu hapa ungetandika kabisa mimi nikalale.
Mna na wewe unajinanilia tu.
Najifanyaje?
Unajinusisha sasa na wewe.
Kaoge, yani upande kitandani kwangu kulala kama hujaoga.
Kuoga vipi jamani, mtu ameoga tangu
Asubuhi.
Yaani umeoga asubuhi ndo mpaka sasa hivi umeenda kazini huko, umetembea, umefanya nini na nini?
Nime
Mihangaiko.
kazini, mimi nimetembea.
Sasa umeendaje kazini? Kwamba umeshuka umepaa kwenye gari ukaingia ofisini.
Simekuja nimechukua kwenye gari, gari na AC, nimekaa ofisini kuna AC, nimerudi hapa kuna AC, sijazunguka sasa naoga nini?
Kwa hiyo naomba ukaoge.
Ah, mimi siendi kuoga. Kwani kuoga ni lazima?
Mimi siwezi kuoga.
Kaoge. Yaani upande kitandani Yesu wangu, kitandani kwangu upande bila kuoga.
Kwani kuoga sasa naoga vipi? Sijatoka jasho, haya nimechafuka wapi sasa mpaka nioge?
Kwa hiyo kuoga mpaka uchafuke.
Sasa kwani kuoga ni nini?
Ingekuwa ndio hivyo ungekuwa basi wewe unaamka asubuhi unaenda kazini.
Kuoga ni nini?
Uwe unaamka asubuhi unaenda kazini bila kuoga basi.
Kuoga ni nini?
Si usafi.
Sasa usafi si nimekuja nao?
Umetoka nao wapi?
Sasa mtu nimevaa suti, nimekaa kwenye AC, bado nioge, naoga vipi?
Hapana, hapana. Yaani wewe kaoge.
Mimi siogi bwana.
Wewe mwanaume mchafu wewe.
Mchafu vipi mwanaume sifa kuoga oga?
Sasa
Unaoga wewe mwanaume anaoga oga. Oh.
kwa mimi nikae nianze kutazama wanaume wote kama wanaoga au hawaogi.
Yaani mimi nioge nikonde.
Wewe mkaoge bana. Oya kaoge bana.
Kuoga namaliza mwili.
Mimi silali na wewe.
Siogi.
Unamaliza nini?
Namaliza mwili.
Unamaliza mwili?
Sasa unafikiri unavooga hivi si ngozi inatoka?
Naomba yes, kaoge. Kaoge bana, kaoge.
Siogi.
Kaoge. Basi leo utalala chini.
Siogi.
Ah, nilale chini vipi sasa?
Mimi silali na mtu mchafu wewe.
Kama ni jasho sina nipe.
Mimi nimeoga asubuhi, nimeoga na sasa hivi. Kwani wewe ukioga kuna shida gani?
Sasa wewe umetoka jasho.
Kwamba mimi nilikuwa wapi? Nimetoka jasho. Nilikuwa kwenye AC humo ndani siku nzima.
Umeshinda jikoni.
Jikoni nafanya nini?
Sijui mimi.
Umeona chakula huko sebuleni? Mimi sijakuandalia chakula leo, wewe ndio kaoge.
Mimi siogi bana.
Basi na mimi
Haya.
Nioge tufanye nini sasa?
si uoge ulale.
Sasa kwa nini nioge afu yaani kwa nini mwili wangu unausemea ufresh wa
Mwili unatakiwa uwe fresh. Yaani ukioga unapata sikia, siku nzima umekuwa na stress, umefanya kazi. Oga basi mwili uwe na relief, lala vizuri.
sio hamna.
Relifu ya nini? Mimi nataka kulala.
Mimi silali na wewe, silali na wewe.
Mimi nataka nilale nimechoka.
Acha.
Lala chini hapo kwenye kapeti.
Nilale chini vipi sasa?
Mimi sitakulala na kitandani.
Wewe na
Basi naondoka.
wewe labda
Mimi naondoka, yani na mambo yangu au sio?
Wewe una mambo yako.
una mambo yako.
Naondoka. Mimi siwezi kukaa na mwanaume mchafu.
Wewe una mambo yako. Eti unaondoka kwa sababu ya uchafu vipi?
Kwanza kuja nimpigie mama yako simu. Mwanaume gani mchafu kama ndo?
Wewe ni mjinga, unampigia mama mambo ya kuoga.
Wewe mimi siwezi kukaa na mtu mchafu.
Mtu mchafu kuoga si ni mtu mzima anaamua yeye, mtoto ndo anaamua.
Unaamua nini? Kaoge.
Mimi ni mtoto, ni mtu mzima.
Mimi ni mtu mzima lakini unatakiwa uoge.
Ni mtoto mtu mzima. Sasa mtu mzima kuoga sana anajipangia.
Mtoto mdogo anuki jasho kama mtu mzima.
Kuoga sana anajipangia.
Unanuka jasho basi.
Watoto ndo wanapangiwa kuoga au watu wazima?
Basi unanuka jasho.
Wewe vipi?
Unanuka jasho.
Wewe shida unaenda umama hapo.
Unanuka jasho.
Yaani unaenda umama mama.
Jasho lina
Bwana wewe nenda zako bwana. Mimi naenda kulala.
usilale usi.
Wewe mimi.
Wewe vipi? Mimi sio wa kunyea bana. Nimekwambia mimi sio wa kunyea. Nenda kulala.